Wako watu kazi yao ni kubeza kila siku, kila siku. CCM inazungumza maji, elimu, afya, kilimo, maisha yenu, umeme vijijini. Lakini kuna chama kimoja huku cha jamaa yetu mmoja anaitwa Tundu Lissu. Yeye kila akilala akiamka, oh, tume huru ya uchaguzi, oh, katiba mpya. Sasa anavihojahoja hivi anavizungumza, na nyinyi lazima mvijue. Mkiongea kule mtaani na wenzenu, muambie huo ukweli. Jambo la kwanza wanalolizungumza, anasema tunataka uchaguzi usifanyike mpaka tupate katiba mpya. Na anasema bora uchaguzi usogezwe mbele hata miaka 3 tusiwe na uchaguzi. Mimi ninauliza, mwaka 2011 serikali ya CCM ya awamu ya 4 ilileta ajenda ya katiba. Ikaundwa tume ya Jaji Warioba kukusanya maoni nchi nzima. Mnakumbuka? Likaundwa bunge la katiba likakaa Dodoma na wajumbe karibu mia ngapi, sijui 600 huko. Mnakumbuka? Mwenyekiti wa bunge lile alikuwa Mzee Sitta marehemu. Makamu mwenyekiti alikuwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Basi bwana we, ajenda ikaanza kuzungumzwa ya katiba. CCM ndio imeleta Rais Kikwete wakati huo. Tukajadili, tukajadili, Warioba kazunguka nchi nzima na tume yake ile. Kwa kodi zetu wa Tanzania, wakiwemo wanamuheza. Wakalipwa posho, wakalipwa nini, wakazunguka wakaleta maoni. Maoni akaingia bunge la katiba. Bunge limekaa sijui miezi mingapi kule Dodoma. Wanalipwa posho, wanalipwa hela za makaratasi, wanalipwa kila aina ya mahitaji wanayoyahitaji kwa kodi za Watanzania. Katiba ikajadiliwa we. Ilipofika mwishoni sasa tuipate hiyo katiba, Chadema na vyama vingine vya upinzani walikuwa wakijiita Ukawa, si mnakumbuka? Wakagoma, wakatoka, wakaondoka. Yaani hela za Watanzania zimepotea tangu mwanzo wa mchakato 2011 mpaka 2014. Wakagoma, wakasema hatutaki katiba. Mpaka leo hii nawaambia wanamuheza, lile likitabu lile la katiba pendekezwa lilikuwa linatakiwa lipigiwe kura bunge la katiba, lipo mpaka kesho, na hela zetu hazijarudi, posho wamekula, na Tundu Lissu alikuwa mule ndani, na Mbowe alikuwa ndani, wanachadema walikuwa ndani, wapinzani wengine wote walikuwa ndani. Wamekula posho zetu zinazotokana na kodi za Watanzania, hawajarudisha mpaka leo. Sasa leo baada ya miaka 11 wanatuona wajinga, wanataka tena tuzungumze katiba, tena tupeleke uchaguzi mbele, alafu wanasema CCM haitaki kuleta katiba. Ala, huo mwaka 2011 na 12 na 14 aliyeleta ajenda hiyo ya katiba ni nani? Aliyeikwamisha ni nani? Ni sisi au ni wao? Hebu jamani, naomba mne, ni sisi tulikwamisha au ni wao? Na anayetaka leo katiba tena ni wao hao hao. Kwa hiyo tuache kupeleka maji, tukate hela za maji, tukate hela za kupeleka umeme vijijini, tukate hela za dawa, tukate kodi zenu ambazo zingejenga barabara Muheza, twende tena tukawalipe posho, wakae wazungumze. Tukifika tena mwishoni wanasikia tena hatutaki hiyo, tunagoma. Mchakato unakwama hapo hapo. Hiyo itakuwa ni nchi au genge la wahuni? Kwa hiyo nataka jambo hili Watanzania walielewe. Aliyegomea katiba kupatikana ni hawa hawa wapinzani wakiongozwa na Chadema.
Na mpaka leo hawajawahi kurudisha posho zetu. Ni kodi zetu, pesa zetu zimepotea mabilioni.